Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii, wakati ukiwa ni wa pita pita za kwangu. Je, utayari? Naam. Karibu. Bila shaka basi, kabla tuweze kuendelea zaidi mbele pale, ni wakati tuingie katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu, kabla niweze kupokea simu zako na jumbe zako kwenye mtandao pale. Naam. Na kwenye pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Na niruhusu basi niweze kuanzia katika eneo la kule Matendeni kule Embu. Matendeni kule Embu, yasemekana kuna kisanga kimoja kilitokea ambapo mganga mmoja, mganga ambaye anajulikana kule wale wa sia, sia. Basi yasemekana kwamba huyo mganga alifika, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na akafika kwa mchungaji wa kanisa moja akiwa amezusha sana, amepandisha sauti. Kisa na maana, kumbe huyu mganga asemekana kwamba alimuuzia huyu mchungaji mbuzi na huyu mchungaji hakumaliza kulipa. So sijui sababu ni ipi, lakini basi amebaki na deni la 1500. Kwa hiyo mganga akafika pale, yani mbona tu alingoja Jumapili asubuhi. Sasa amemzuia kwenda kanisani akimpigia kelele, yani amharibia tu Jumapili yake. Na anamwambia kwamba kama la sivyo, kama huna pesa la kufanya, basi wacha niende na mbuzi wangu, alafu ukilipa nitakurudishia. Surely? Anyway, sijui. Kama wewe ni mshirika na huyo ni pasta wako na upata anafanyiwa hivyo, utafanyaje? Tafakari zaidi. Semezana nami pale chini ya video hii. Naam. Na vile vile pia kando na hayo, nikavuka mpaka eneo la, nikarejea hapa Nairobi, eneo la Hurlingham hapa Nairobi, ambapo kuna jamaa mmoja, hao vijana ambao wamezoea, mnakutania mtandaoni, mnakutania kwenye Facebook, mnakutania kwenye sherehe, alafu unaona dada fulani mzuri kwa harusi fulani ameng'ara, alafu unamwalika kwako. Kuna mmoja alialika dada fulani kwake, akasema huyu nataka mwisho akuwe mke wangu. Kumbe anaalika mwizi. Alimwalika na akawa natoka naenda kazini kidogo shughuli pale. Alipotoka kwenda akikuja kapata nyumba ilifagiliwa kufagiliwa. Hakujua anaalika jambazi. We, usimuone sura hivi mrembo. Usidanganywe na figa yake. Hata kuchota utajua hujui. Haya yalifanyika wapi? Hurlingham hapa Nairobi. Na nimalizie basi eneo la, nikavuka mpaka kule Sosiot kule Kericho, ambapo basi yasemekana kwamba ndugu mmoja naye ako tu na mpenzi wake, mchumba wake, anatembea safiri pamoja. Ikamshangaza wakiwa tu pahali umetulia, alafu anasikia mtu anaitisha mpenzi wake, yule mpenzi wake ambaye wamepanga mpaka harusi inakaribia, anamuitisha namba. Sister, nisaidie namba ya simu. Ukiwa umekaa hivi, umekaa kwenye matatu, alafu anasikia jamaa fulani anaitisha mpenzi wako, yule mchumba wako, anamuitisha namba ya simu, utadu? Jamaa alipatwa na mshtuko pale, kimada wake akiitishwa namba ya simu. Haya, sijui alipeana ama hakupeana. Angekuwa wewe ungefanya? Wacha niache pale. Tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Ukijipata kwa hali kama hiyo nao utafanyaje? Zidi kusemezana nami, lipi ambalo limekubamba zaidi? Semezana nami pale kwenye mtandao wa YouTube, hapo itakuwa vyema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ni katika zile pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Alafu nipe thumbs up, weka comment yako pale lipi limekubamba zaidi, copy the link, share, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then copy the link, share, click the notification bell for more. God bless you. I love you.